Kwanza kwenye wiki la mtoto unaweza ukaamka mapema, ndio ukafanya kila kitu chako, ukaandaa chai, yaani umeshamaliza kila kitu na umuandae, unaanza sasa kumwandaa mtoto. Kumwandaa mtoto ndo inakuwa mtihani hapo.
Mtihani gani? Mtihani ni nini?
Yaani unatumia muda, yani unatumia muda.
Ehe. Ehe, mwacha, usichukue mic.
Unatumia muda mrefu ambapo yani
Kwa nini? Ni mtoto anakuwa hataki kuvaa, anakusumbua au nini?
hataki, mnazungushana nyumba, yani mnatembea nyumba nzima hivyo.
Ndio hivyo. Ndio watoto tena. Ni hiyo kwenye kuvaa tu au hata akila anazunguka nyumba nzima.
Na kula hivyo hivyo, kuvaa hivyo hivyo, hivyo tu. Yani mnaweza mkatumia hata masaa mawili.
Anavaa tu
Yani kwenye kuvaa tu au kuoga hivyo.
au kuoga.
Yani kwenye kazi zake tu hivyo, mnazunguka tu, mnazunguka naye.
Ehe. Okay. Kwa hiyo hiyo kwako inakuia changamoto.
Changamoto hiyo pia.
Unakosa uvumilivu wa kumsubira ile kwamba mtoto anahitaji yani na wewe uwe kama mtoto. Uzunguke naye huku unamvalisha. Akivaa mkono mmoja anazunguka anacheza, alafu unakuja unamalizia mkono wa pili.
Ndio hivyo.
Anazunguka, unakuja unavalisha kaptula. Sasa wewe una nini kinacho, yani nini changamoto pale? Hiyo si kazi ya kucheza tu au wewe hutaki kujirudisha kama mtoto?
Changamoto sasa hapo mfano inakuwa muda unaenda, labda anakwenda shule, sasa muda unakuwa unakimbia.
Sasa si mko wawili, mko wawili. Kuna mwingine anaendelea na majukumu mengine, wewe ni mtoto tu. Kwa hiyo mtoto unakuwa unaharakia wapi? Yaani unataka kumvalisha ile haraka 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 faster umalize.
Anakuwa hataki na muda unaenda ukusubiri.
Unakimbilia. Muda unaenda kwa sababu kuna muda maalum ambao anatakiwa achukuliwe shuleni. Oh. Haya, kwa hiyo wewe ushauri wako ni nini kutokana na hiyo? Ungeshauri nini ili isiwe changamoto au kama ni changamoto iwe ipungue yani? Unaonaje? Hili ndio jukwaa letu. Kuwa huru, ongea. Haya ndio mawazo yanatusaidia. Inawezekana hata bosi wako alikuwa hajui, kumbe maskini mtoto anakupa changamoto au hiyo kwako ni changamoto, lakini akijua anajua jinsi gani atakusaidia. Kwa hiyo kuwa na uhuru, yani jukwaa letu ni sio lile jukwaa la kusema kwamba baadaye bosi atasema kwa nini umeongea hivi.
Muda sasa wa kula inakuwa tena usumbufu. Tunavutana huku, tunavutana, tunavutana, tunavutana na mtoto hivyo. Pale bosi anakuja ananikaripia kwamba nimemchelewesha mtoto, lakini hilo sio kosa langu. Nikimwambia bosi, bosi hawezi kuchukulia moja kwa moja kama ni kosa langu. Kama ni kosa la mtoto anachukulia ni kosa langu mimi. Lakini sio hivyo. Inakuwa ni kosa la mtoto, inabidi na bosi angalie pande zote mbili, kwa mtoto na kwa mdada pia. Hivyo.
Sasa hapo mmesikia wadada? Ehe, mmesikia hiyo changamoto? Nataka kwa mfano kama ni wewe unafanyaje? Kama ni wewe unakuwa na mtoto kama huyo, msumbufu kula, msumbufu katika kuvaa, ili na anatumia muda mrefu, vyote viwili vinatumia muda mrefu. We kama dada kujiongeza na kuwa smart, ungefanya nini ili labda isipelekee bosi akaona kwamba dada ni mzembe, lakini dada anaona huu uzembe sio wangu, ni mtoto anatumia muda mrefu. Dada smart hapo unafanya nini? Yaani yule dada ambaye anajiongeza, unafanyaje ili hapo kusiwe na changamoto? Haya, mkono pale.
Wadada Center.
Tayari.
Huyo hapa.
Haya, na kuna mwingine pale pia.
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Cha kwanza unatakiwa ujue kukea. Je, ni mtoto unamtambua mtoto ambao unaishi naye ni mtu wa namna gani? Kama ni msumbufu kama hivyo, wewe mwenyewe unatakiwa uendane naye the way anavyotaka. Kama yani unajigeuza hata mwenyewe kuwa mtoto, mnacheza michezo ya kitoto ile. Unaanza nani, kwa mfano mnakimbizana, unamkea, unambeba, unamweka hapa, tule kwanza, tukimaliza tufanye tunacheza, mnaanza kubembelezana. Hata mwenyewe pia kwangu yupo na anasumbua pia, lakini kuna wakati tunakimbizana afu namwambia ukikula hapa Tukimaliza kufanya nini? Na kubembeleza, tunacheza wote, yani namlisha huku, anajua kwamba nikimaliza hapa dada nitacheza naye. Nikimaliza hapa dada atanifanyia hivi. Kwa hiyo anakula ile haraka haraka, anakula vizuri. Kwa hiyo mnaweza kukuta hamtumii muda mwingi, mnamaliza mambo yenu haraka.
Bosi kasema wow.
Safi, safi, safi.